The next patient, please.
Habari daktari.
Nzuri sana, umeacha nyumbani vipi?
Uko tu salama.
Naam. Unaumwa na wapi? Naona unasinzia kiasi, naona macho yako ni kama hauna nguvu. Naam.
Mi daktari, ukweli tangia juzi kichwa imekuwa ikinitwanga sana.
Naam.
Alafu pia nasikia kikohozi kikohozi kila wakati.
Naam, kichwa inauma na unakohoa sana. Na haumwi na tumbo? Hauendeshi?
Siendeshi.
Na kulingana na takwimu zetu, such symptoms tunafanyanga kitu inaitwa dichotomous key.
Naam.
Tunapima sample ya damu, tunapima sample ya choo, lakini kwanza before tupime sample ya choo tuna kutoa damu, alafu nitakuwa naita daktari mwenzangu, nitakuwa namtuma lab aende afanye ile process inaitwa dichotomous key, ndio tuweze kuambia ugonjwa yenye umeugua, sawa?
Sawa.
Kwa haraka nitakuwa nakufanyia hilo, nakutoa damu kiasi, then na tafadhali utakaa hapo nje kiasi, tutakuwa tunakuita.
Asante.
Kama daktari sasa.
Ni aje?
Poa sana man.
Siku ile Morio wetu alikuwa hapa.
Moropo.
Yule mwenye alipata DCS.
Ah, ule pale.
Yule fala alikuwa na zile marasta.
Eh, manze andaye aje.
Mwenye alikuwa anasumbua daro. Jamaa anasema hapa kumgonjwa anaumwa na kichwa.
Eh.
Mara huu anakohoa. Hebu enda, hebu fika lab na hizi, hebu enda ufanyie testing hii damu angalie umeugua nini.
Sawa sawa sawa. Dakika moja sawa.
Uharakishe bana.
Haya.
Uharakishe Morio.
Basi.
Kuja si venye.
Eh, manze usikii nimemaliza na results ndio hizi hapa hivi.
Afiti.
Eh, jamaa.
Haya, niitie mgonjwa hapo nje. Niitie mgonjwa hapo.
Ah, sawa sawa. Sawa daktari.
Yes, ingia haraka. Tuko na wagonjwa wengi sana kwa hii line. Kumbuka leo ni Friday, tuko na mama wanakuja clinic, si unaelewa? Haya, na kulingana na takwimu zetu, kulingana na venye tumefanya hiyo process dichotomous key, ni kwamba umeugua ugonjwa unaitwa binomial nomenclature. Binomial nomenclature ni ugonjwa mbaya sana.
Hiyo ugonjwa ni mbaya sana.
Ni mbaya, inaweza kuwa within 3 days kama umeanza kufeel venye una feel juzi, kama umeanza kuumwa na kichwa juzi, kama umeanza kukohoa juzi, maybe kesho ndo siku yako yenye maybe utakuwa. Lakini tunaweza kusaidia sana. Angalia, tuko na mgonjwa pale ambaye bana ana struggle. Unaweza muona hapa tunamtibu. Amekuja jana, aliugua jana asubuhi. Usiku alikuwa hapa lakini hakuenda nyumbani.
Ameugua tu hiyo ugonjwa inaitwa.
Na ameugua binomial nomenclature. Haya, nataka na lakini naweza kupea maagizo. Tafadhali usikule githeri ama ugali. Usikunywe uji tafadhali. Usikule vyakula ngumu ngumu kama vile cassavas. Usikule sweet potatoes. Unaweza kula, unakula pizza kila siku. Hakikisha umekula pizza kila siku, si sawa? Na kila jioni unakula kuku, kuku fried. Usikule kuku imechomwa, si sawa? Alafu saa 3 usiku unakunywa red wine. Si ile wine nyingine ya kawaida. Red wine. Hakikisha usikunywe kitu kingine. Unakunywa maji after kukula jioni, unatulia kiasi after 30 minutes unakunywa red wine alafu unalala. Kisha ukiamka asubuhi, kawaida ndio upate nguvu, energy drink, unakunywa energy drink alafu pizza, si sawa? Hapa tuko na dawa za hiyo ugonjwa inaitwa binomial nomenclature. Ukimeza leo na kesho utakuwa umepona. Meza usiku, asubuhi utakuwa umepona. Lakini hakikisha in the next one month utakuwa unakula venye nimekupea maagizo. Ni sawa? Hapa kuna dawa inaitwa photosynthesis na mitochondria. Ni dawa nzuri sana. Within 2 days utakuwa umepata nafuu, au utakuwa unakohoa. Lakini ukiacha kula hizi vyakula bado shida yako itakutatiza. Na kumbuka ukiugua mara mbili ugonjwa in your lifespan unakuwa hatari mbaya sana, lazima ukufe. Ukiugua mara mbili. Sasa ni mara yako ya kwanza kuugua. Sasa ukiugua mara yako ya pili utakufa. Si sawa? Kwa hivyo shika hii karatasi, madawa nimeandika hapo chenye umeugua. Alafu vyakula nimeandika hapo. Hakikisha umefuata hizo maagizo vizuri. Si sawa?
Naam.
Haya. Shika. Unaona unakunywa hii dawa mara moja kwa siku. Si sawa? 1 times 3. Shika. Yes, na salama ndugu zangu, tuwasalimia.
Ai bana, utaacha mchezo eh, hata nilikuwa nakushinda bayo umbo hiyo. Hii ni madawa gani?
Acha ujinga wewe. Wewe ni mjinga sana.
Si mitochondria.
Toka hapo.
You are a bad boy.